Kwa kweli Mungu atujalie tuweze kushinda kwa magoli mengi kidogo ili tuweze tukalinda. Lakini mimi binafsi sikufurahia sana kwenda kucheza Zanzibar. Sio kwamba hatutashinda, lakini tunawanyima wapenzi wetu watu karibu 50,000 au 60,000 watashindwa kushuhudia. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini kushinda inshallah tutashinda, lakini naona vibaya tu kwamba wapenzi wa mkoa wa Dar es Salaam au mikoa jirani watashindwa kuangalia ule mpira live.
Mzee Azim, kwenye robo finali kuelekea nusu finali ilitumika hii tunavuka, lakini kuelekea finali umekuja hatuishii hapa. Pengine hizi kauli mbiu zinaongeza motisha na umeipokeaje hatuishii hapa?
Ni kweli kwamba hatutaishia hapa, hatuishii hapa na hatutaishi hapa, ni vitu mbili tofauti. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka na hili na alafu tu focus kupata kikombe, na kupata kikombe sidhani kwamba itakuwa ni kazi ngumu. Tunataka tupande kombe. Nilishazungumza siku za nyuma kwamba tutapandikiza miti milioni 1 ili iwe kumbukumbu kwamba hizi miti za wapi, kasema kuna siku Simba walichukua kombe. Kwa hiyo bado hiyo dhamira ipo.
Kwa namna moja una deni ukikumbuka historia ya zamani ambayo Simba ilishindwa kuchukua kombe dhidi ya Stella Abidjan, na ukiangalia Simba hii unaiona kwenda kucheza na Constantine au RS Berkane katika mchezo wa finali.
Kwa timu ilivyo na kwa morali ilivyo, sidhani kwamba kuna timu ambayo inaweza kumzuia Simba kuchukua hiyo kikombe. Timu ni nzuri, morali ni nzuri, umoja upo. Kwa hiyo tusubirie, labda Mungu akatae tu, otherwise hakuna sababu yote Simba kushindwa.
Maoni yako, kuna kombe la Muungano, taarifa kwamba huenda Simba asishiriki kwa sababu ya ratiba.
Sasa kombe ya Muungano au kombe ya shirikisho ya CRDB, sasa hivi tunazungumzia kombe kubwa. Kila siku kukiwa na jambo kubwa, basi tunazungumzia kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tu focus kwenye mechi ya kesho kutwa, marudiano na finali.
Kuna ahadi yote umeahidi kama ulivyoahidi katika mchezo wa robo finali?
Ipo, mtaisikia tu kesho, kesho kutwa, maana bado kuna wengine vile vile wamejitokeza kuunga mkono. Mpaka sasa hizi mshapatikana kama milioni 12 kwa goli ambayo watagawana, nusu mfungaji, nusu ambayo wanasaidia, baadaye milioni 5.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao nao wana hofu kama wewe kuona mechi imepelekwa Zanzibar, inaonekana haitokuwa sehemu nzuri ya Simba kuvuka.
Hapana, wasijali kwamba nimesema kutokana na timu ilivyo, inshallah mnajua kwamba tulicheza na timu hapa bila mashabiki, lakini Mungu alijalia tulishinda. Kwa hiyo kitu nachokiona kibaya ni mashabiki kushindwa kuona, lakini Zanzibar vile vile kuna mashabiki na uwanja ukijaa 15,000 bado watakuwa wanasaidia. Lakini kwa ajili timu ni nzuri, wapenzi wasiwe na wasiwasi, tushikamane, tutaweza kushinda.
Unaweza kuwashauri uongozi wa Simba waweke big screen kama Mwembe Yanga alivyofanya katika mchezo.
Nahisi wataweka, kwa hiyo wataweka ili wengine waweze kuona.
Wa ofisi ya kata Vingunguti BAKWATA, Mheshimiwa Mufti amekuwa ndo mgeni rasmi hapa. Unazungumziaje tukio hili?
Kwa kuwa ni vizuri, unajua kitu kimoja kieleweke kwamba serikali inakuwa na vituo vya polisi, lakini ukihesabu misikiti na kanisa ni mara 20 zaidi ya vituo vya polisi. Na chanzo na kazi ya kituo cha polisi ni kutuliza ghasia, na kazi ya msikiti na kanisa ni kuzuia ghasia isitokee. Kwa hiyo msikiti na kanisa ni muhimu sana kuelimisha wananchi wasitumike kwa kuleta vurugu na fujo.
Umehubiri neno amani, pengine lielezee kwa kifupi amani ni nini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2010 ambako vijana na waumini wa Kiislamu wanapasa kunasibiwa.
Amani ni kila kitu. Bila amani hakuna kitu. Bila amani hakuna shule, hakuna mihadhara, hakuna kutembea. Kwa hiyo amani ndio kila kitu. Kwa hiyo kila mtu ajue bila amani huna chochote. Huwezi kumpeleka mtoto shule, ukimpeleka una wasiwasi, huwezi kwenda kusali, huwezi kwenda kanisani, huwezi kwenda pahala popote. Hata kama unataka kwenda kuangalia Yanga wanafunga goli 8, huoni, manake kutakuwa na fujo.
Mzee Azim, umekuwa ni mtu wa kujitoa sana kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, za kidini, serikali, michezo na vinginevyo. Nini siri ya hili mzee wangu?
Ni mapenzi tu, tunatakiwa tukae na watu wa chini, tukae na watu wa juu, tusiwote mapembe, Manake huwa anashangaa kwamba rais mwenyewe hana mapembe anayeteua watu wanakuwa na mapembe. Sasa haiendani, kila mtu anatakiwa mwige mama kwamba anapokuwa mtu wa watu, basi wateuzi wake vile vile wanatakiwa wawe watu wa watu.
Mheshimiwa Azim, la kumalizia, klabu ya Simba imeondoka leo kuelekea visiwani Zanzibar na uongozi mzima umeondoka kule kuelekea mchezo wao nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch. Wewe ni mmoja wa wadhamini wa klabu ya Simba wa zamani, lakini bado upo kwenye support kubwa klabu ya Simba. Tumeona nguvu zako, msaada wako kwa viongozi wa Simba, lakini kwa wachezaji support yako kubwa. Unatoa nini neno kuelekea mchezo huo mkubwa ambao umehamishiwa visiwani Zanzibar na sio Benjamin William Mkapa kwa sasa?
Kwa kweli Mungu atujalie tuweze kushinda kwa magoli mengi kidogo ili tuweze tukalinda. Lakini mimi binafsi sikufurahia sana kwenda kucheza Zanzibar. Sio kwamba hatutashinda, lakini tunawanyima wapenzi wetu watu karibu 50,000 au 60,000 watashindwa kushuhudia. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini kushinda inshallah tutashinda, lakini naona vibaya tu kwamba wapenzi wa mkoa wa Dar es Salaam au mikoa jirani watashindwa kuangalia ule mpira live.
MZEE Azim, kwenye robo finali kuelekea nusu finali ilitumika hii tunavuka, lakini kuelekea finali mmekuja hatuishii hapa. Pengine hizi kauli mbiu zinaongeza motisha na umeipokeaje hatuishii hapa?
Ni kweli kwamba hatutaishia hapa, hatuishii hapa na hatutaishi hapa, ni vitu mbili tofauti. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka na hili na alafu tu focus kupata kikombe, na kupata kikombe sidhani kwamba itakuwa ni kazi ngumu. Tunataka tupande kombe. Nilishazungumza siku za nyuma kwamba tutapandikiza miti milioni 1 ili iwe kumbukumbu kwamba hizi miti za wapi, kasema kuna siku Simba walichukua kombe. Kwa hiyo bado hiyo dhamira ipo.
Kwa namna moja una deni ukikumbuka historia ya zamani ambayo Simba ilishindwa kuchukua kombe dhidi ya Stella Abidjan, na ukiangalia Simba hii unaiona kwenda kucheza na Constantine au RS Berkane katika mchezo wa finali.
Kwa timu ilivyo na kwa morali ilivyo, sidhani kwamba kuna timu ambayo inaweza kumzuia Simba kuchukua hiyo kikombe. Timu ni nzuri, morali ni nzuri, umoja upo. Kwa hiyo tusubirie, labda Mungu akatae tu, otherwise hakuna sababu yote Simba kushindwa.
Maoni yako, kuna kombe la Muungano, taarifa kwamba huenda Simba asishiriki kwa sababu ya ratiba.
Sasa kombe ya Muungano au kombe ya shirikisho ya CRDB, sasa hivi tunazungumzia kombe kubwa. Kila siku kukiwa na jambo kubwa, basi tunazungumzia kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tu focus kwenye mechi ya kesho kutwa, marudiano na finali.
Kuna ahadi yote umeahidi kama ulivyoahidi katika mchezo wa robo finali?
Ipo, mtaisikia tu kesho, kesho kutwa, maana bado kuna wengine vile vile wamejitokeza kuunga mkono. Mpaka sasa hizi mshapatikana kama milioni 12 kwa goli ambayo watagawana, nusu mfungaji, nusu ambayo wanasaidia, baadaye milioni 5.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao nao wana hofu kama wewe kuona mechi imepelekwa Zanzibar, inaonekana haitokuwa sehemu nzuri ya Simba kuvuka.
Hapana, wasijali kwamba nimesema kutokana na timu ilivyo, inshallah mnajua kwamba tulicheza na timu hapa bila mashabiki, lakini Mungu alijalia tulishinda. Kwa hiyo kitu nachokiona kibaya ni mashabiki kushindwa kuona, lakini Zanzibar vile vile kuna mashabiki na uwanja ukijaa 15,000 bado watakuwa wanasaidia. Lakini kwa ajili timu ni nzuri, wapenzi wasiwe na wasiwasi, tushikamane, tutaweza kushinda.
Unaweza kuwashauri uongozi wa Simba waweke big screen kama Mwembe Yanga alivyofanya katika mchezo.
Nahisi wataweka, kwa hiyo wataweka ili wengine waweze kuona.
Nashukuru sana.
Asante, Mungu awajalie sana.